Bwana, mambo vipi? Na kumbuka tulikuwa tunakufahamisha kila taarifa ambapo inakuwa inatoka kuhusiana na kile ambacho kimekuwa kikiendelea. Na tumekuwa tukileta taarifa mbalimbali ambazo zimekuwa zikiendelea kupitia kwenye vyanzo mbalimbali. Na sisi kama Baharia TV tumekusogezea sana taarifa za Dr. Wilbrod Slaa kuhusiana na kile ambacho kilikuwa kinaendelea mpaka sasa, akiwa bado anaendelea kusota rumande. Sasa hii leo tumepita kwenye mtandao wa kijamii wa X kwenye ukurasa wa wakili Boniface Mwabukusi, lakini pia ni rais wa chama cha TLS. Yeye ameandika haya yafuatayo, mtazamaji wa Baharia TV. Hebu nikusomee kile ambacho amekiandika wakili Boniface Mwabukusi. Kwanza ameanza kusema maombi ya dhamana ya Dr. Wilbrod Slaa, Peter Slaa yatinga mahakama ya rufani kwa hati ya dharura. Kwa nini ameandika hivi na kwa nini ameweza kuelezea hichi? Sasa ameanza kwa kuelezea kama ifuatavyo ambavyo mimi naendelea kukusomea mtazamaji wa Baharia TV. Amesema hatimaye maombi ya dhamana ya Dr. Wilbrod Slaa wakati rufaa yake ikiendelea kusubiriwa yamesajiliwa rasmi kama maombi namba 688,944 na 1 ya mwaka 2025 katika mahakama ya rufani ya Tanzania masjara ya Dar es Salaam kwa hati ya dharura. Na tayari mkurugenzi wa mashtaka yani DPP ameshapelekewa nakala zake yani service. Anasema kwa sasa kinachosubiriwa ni mahakama yetu ya rufani kupanga taratibu za usikilizwaji wa shauri hili ambalo limekuwa gumzo kutokana na mazingira yanayopelekea Dr. Slaa kunyimwa dhamana kwa kosa lenye dhamana. Ni imani yetu mahakama yetu ya rufani itasimamia vyema wajibu wake wa kikatiba na kuteua kitendawili hiki. Tunazidi kupeana marejesho kwa kadri mambo yanavyokwenda. Tunaendelea kutoa mrejesho kwa umma katika kila yanayojiri. Imetolewa na mawakili wa Dr. Wilbrod Slaa tarehe 21 ya mwezi Februari mwaka 2025, na kisha akaambatanisha moja kati ya picha ya kwake Dr. Wilbrod Slaa kama ambavyo unatazama hapo mtazamaji wetu, unaona namna ambavyo picha hiyo imekuwa ikiendelea na taarifa hiyo pia. Sasa nikusome comment za wadau mbalimbali namna ambavyo wamekuwa wakiendelea kutoa maoni yao na kuendelea kuchangia kile ambacho alikuwa amekiandika wakili Boniface Mwabukusi. Mtu wa kwanza sema katika kesi ya Peter Kibatala awepo mtu na nusu yule. Mwingine sema ni hatua nzuri, napendekeza rufaa kwa ajili ya soka na watu wengine. Mtu mwingine anasema hii haikubariki. Mwingine anasema asante sana waheshimiwa wasomi mawakili kwa kupambania haki ya Dr. Wilbrod Slaa na hakika tutaweza kuipata. Mwingine anasema hii ni habari njema kabisa, Mwenyezi Mungu amesema jambo kuhusiana na hiki ambacho kimekuwa kiendelea. Kweli haki inahitajika kuweza kupatikana. Lakini mtu mwingine anasema napenda haki itendeke, lakini maoni yangu mzee watamsumbua sana. Lakini mtu mwingine anasema sasa waendelee kumshikilia hivyo hivyo, siku tukiweka mkeka kwa madhaifu waliotufanyia wasipige kelele, maana mkeka huu ndio utaenda kuipoteza kabisa CCM na utawala wake namna ambavyo umekuwa ukiendelea. Lakini mtu mwingine anasema jambo jema lenye faraja na hakika zaidi, tunaendelea kufanya ubinadamu kwa namna ambavyo watu wengi wamekuwa wakiendelea kufanya. Mtu mwingine anasema maagizo ya mahakama zetu kama hazina nguvu mbele ya ustawi wa kisheria na kiutawala, usisahau maoni ya watu wa X namna ambavyo yamekuwa yakiendelea kutolewa. Inavunja moyo sana pale ambapo tumekuwa tukiona hiki ambacho kimekuwa kikiendelea. Mtu mwingine anasema ni hatua nzuri inayoleta matumaini kwenye jamii namna ambavyo tumekuwa tukiendelea kuyaona haya. Mwingine anasema baada ya dhiki ni faraja, kwa nini tuendelee kuyafanya mambo kama haya ambayo yamekuwa yakituumiza vichwa? Mwingine anasema tuliambia uchaguzi wa Chadema ukiisha wataacha wao wenyewe. Lakini mwingine anasema Boni haya amekuwa ni kama copy na paste kuhusiana na kile ambacho kimekuwa kiendelea na kuweza kuandika sana kupitia kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo hayo ndio mambo ambayo yamekuwa yakiendelea. Kila mmoja ameonyesha kutoa comment zao na kuweza kuona ni kwa namna gani pia anaendelea kuchangia kile ambacho alikuwa amekiandika wakili Boniface Mwabukusi kupitia ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa X. Mimi naitwa Ezekiel Mtewele kutokea hapa hapa Baharia TV. Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment na kuweka notification on ili kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo. Asante, nikutakia wakati mwema na majukumu mema.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.